Mashehe zangu hapa kwa ajili ya kuelekea kwenye swala kubwa ambalo tunahitaji kulifanya siku ya Alhamisi, ambapo shehe atakuja kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu swala la dua la kuweza kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kuliombea taifa letu kiujumla. Kwa hapa tuko na shehe wetu Shehe Mbogo, lakini dua hii pia tutakuwa na shehe wa wilaya, na pia dua hii pia itafanyika katika msikiti wa Feri. Kutakuwa na shehe pamoja na imamu wa Feri, na zitahusisha madrasa tano ama madrasa tatu pamoja na madrasa mbili zinazosimamiwa na vituo vya watoto yatima. Ndo tutafanya dua hii siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, ambapo Shehe Mbogo naye ataweza kuzungumza kwake. Na hapa pembeni tunaye mzee wetu ambaye ameona jitihada kubwa tunazozifanya si vijana, hususan mimi kijana, na za kumpongeza Mheshimiwa Rais na maamuzi haya makubwa ya kufikia hatua ya kuweza kuliombea dua taifa na kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye mzee akaona hakuna budi, inabidi na yeye aweze kushiriki.
Makusudi yetu mazima ni kufanya dua ya wiqaya. Dua ya wiqaya. Dua hii ni kwa sababu maalum kwa ajili ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye ni kiongozi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemtaka yeye awe kiongozi wa taifa hili. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kumfanyia dua maalum, lakini pia tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye mwakani pia tutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo lengo na maalum haswa kabisa ni kufanya dua ya wiqaya. Kwa hiyo dua hii tutaifanya usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao ni watu wapenda amani, wanaopenda maendeleo ya nchi yetu, wanahitaji utulivu katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu, viongozi wetu waliotangulia, na hatimaye sasa hivi tukiwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama shujaa, mama ambaye mwelevu, mama mwenye hisani, mama ambaye ni mwadilifu. Sasa kutokana na uadilifu waliokuwa nao, hatuna budi na sisi kumsapoti kwa kumfanyia dua, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kupitia dua hii ya wiqaya, yeye pamoja na serikali yake yote kwa ujumla, waziri mkuu, makamu wa rais, mawaziri wote pamoja na wabunge, mpaka tunashuka mpaka ngazi ya chini ya serikali za mitaa ambazo tunategemea kwamba tutaingia katika uchaguzi muda si mrefu sana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunajua umuhimu wa amani, umuhimu wa amani na umuhimu wa utulivu, kwa sababu hata ibada zetu zinategemea sana amani, kwa sababu kukiwepo na amani hata dua utaifanya kwa utulivu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa, na kama kuna mtu yoyote ambaye ana shari aliyoipanga na kufanya hujuma kupitia viongozi wetu hawa ama serikali kwa namna yoyote, iwe kwa uchawi, iwe kwa hujuma ya namna yoyote, basi tunashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ambaye atatukusudia kufanya jambo baya la aina yoyote kwa namna yoyote kwa njia yoyote, sisi tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, na ndio maana tuna dua ya wiqaya.
Kwa dini zote na kwa imani zote, na twende katika hili jambo la kuliombea taifa pamoja na Mheshimiwa Rais na safu yake ya watendaji wake wote na viongozi wote wa nchi hii. Katika hatua hii nafikiri Mwenyezi Mungu atatutizama. Nchi hii wakati inapata uhuru mwaka wa 61, mimi nikiwa na miaka 2. Lakini Mwenyezi Mungu amenijalia kadiri ninavyokuwa na mambo yanakuwa, nikayaona yale yote yaliyopita katika wakati wa Tanganyika na wakati wa Tanzania. Kitu ambacho kimetujalia nchi hii hakuna kingine zaidi ya dua. Rejeeni katika riwaya ya Mheshimiwa Rais Mwalimu Julius Nyerere anapozungumzia ni namna gani Waislamu walivyoweza kumsaidia na akapata mpaka ile funga ambayo ilikuwa ni miongoni mwa dua kwa ajili ya uhuru wa nchi hii. Na ndio maana leo tunarithi neema ile, baraka ile, utulivu ule. Kwa hiyo ndugu zangu, nakusihini na kuhimizeni na kushaurini kwa umri tuliokuwa nao wazee, lakini pia na vijana na hata vijana wetu chipukizi, tuwape urithi huu wa kwamba dua ni kitu cha msingi. Mashauriano, Majadiliano lazima yaanze na dua, na hizi dua ni sehemu ya ufunguo wa kupata kila jambo. Kwa hiyo maendeleo tunayoyahitaji, amani tunazozihitaji na amani tulizokuwa nazo zilianza kwanza na dua. Ndio maana tukienda misikitini, tukienda makanisani, lazima tuanze na dua. Mimi nimewiwa, nimejisikia sina jinsi ya kujizuia, nikakosa kushiriki katika jambo hili. Kwa hiyo nasaha zangu, ushauri wangu, ushawishi wangu kwa wazee wenzangu, watu wazima wengine ni kwamba tuungane sasa hivi katika kuliombea taifa letu pamoja na Mheshimiwa Rais na safu yake yote ya watendaji na viongozi katika hatua hii tunayoelekea kwenye uchaguzi kuanzia serikali za mitaa, uchaguzi wa taifa kupitia ngazi ya rais, waheshimiwa wabunge na wakuu wa mikoa na madiwani. Hawa wote hawa tukiwa katika bakuli la dua tunaweza tukapata watendaji waliokuwa waadilifu, waliokuwa wema, na mambo yetu yale ambayo tunaona kwamba yana mawaa yataondoka. Kwa sababu gani? Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio anayemtengeneza mja wake kama anavyosema, nitampa nimtakaye na nitamnyima nimtakaye. Unaona? Lakini yote yanaweza yakapata njia iliyokuwa mzuri kwa njia ya dua. Hatuna rushwa ya kumpa Mwenyezi Mungu sisi. Hatuna chochote kwa mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu anaombwa kwa kupitia dua. Na kuhimizeni tushirikiane katika njia ya dua. Dua hii tuiunge mkono, na sio hii kuanzia sasa hivi. Kila mtu anaona kwa macho na kwa masikio ni namna gani mataifa yanayotuzunguka ni jinsi yalivyokuwa na mchafuko ambao watu hawaendi makanisa.